Leo sikia mtu amejitoa kimasomaso, unamtongoza hapa hapa kwao. Leo hapa hapa kwao wewe. Kama ni jasiri.
Nani?
Mimi.
Oh.
Emi, mambo mzima?
Eh, poa. Eh.
Ah, samahani bwana, nilikuwa naomba kuongea na wewe kidogo.
Ah, una maongezi na mimi?
Eh, kama utoja.
Karibu ndani.
Ah, hamna shida, hapa hapa tunaongea tu yanaisha.
Kwa hiyo tunaongelea hapa.
Eh, sio lazima eti paka niingie ndani au vipi? Ah, jambo tunalimaliza tu hapa hapa.
Ah.
Ah, vipi lakini?
Freshi, mambo mengine.
Ah, mambo yanaenda bwana, uzima upo?
Eh, upo harakati.
Ah, harakati safi. Naona bwana Emi unazidi kunawili, sema za kweli.
Ah, mna.
Ah, unazidi kunawili, unazidi kupendeza. Eh? Maisha yanaonekana kidogo yamenyoka.
Wewe nayo na masiala.
Ah, kweli ujue bana, kwa karne hii ya sasa hivi, especially kipindi hiki, kumkuta mtoto wa kike nywele zipo, umeona bwana, outfit imetulia safi kabisa.
Eh.
Yaani wenzio ujue mitoko kama hii wanavaga wanaenda mjini, ila imagine wewe umekaa umetulia ndani.
Ha.
Umeona hapo eh?
Eh.
Yaani hii mitoko wenzio wanafanyaga huko, wanaingia juu kwaje, ila wewe paka umeamua unakula zako kodi afu umetulia zako nyumbani nini, huna baya na mtu.
Eh.
Safi kabisa.
Ah.
Eh bwana, mi bwana Emi nimekufuata kwanza, samani sana nimekuja kukushtua hapa mtaani kwako.
Mm.
Ila samani yenyewe ni kwamba mimi namba yako ya simu sina, umeona bwana, na nilikutana na rafiki yako mmoja hivi nakuaga na kuonana naye mtaani mtaani hivi, yule Aisha, nikaambia bana nisaidie namba ya Emi.
Mm. Eh, ah, yule Aisha. Mm. Mm.
Yeye alichodai bwana, mimi siwezi kutoa namba ya Emi bila yeye kutoa nani ruhusa yake. Umeona bwana,
Ah, ni kweli nishawaambiaga hapa sio wanatoa namba zangu ovyo ovyo.
kumbe basi wewe rafiki zako wapoloyo kweli.
Mm.
Yaani wanakupenda.
Eh, ah, si wananijua mimi mwenyewe ndio maana.
Mm. Ah, kweli. Basi ndio hivyo, akaniambia bwana, wewe kama una shida naye mfuate pale pale kwake. Umeona?
Mm.
Na mimi nikasema ah, basi sawa, kwa kuwa kwana mimi kweli nina shida, mimi kweli nina nini, ngoja nimfuate pale pale kwake, twende tukazungumze. Umeona?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo yani mimi nimekuja hapa kwa lengo la kukuona na tuzungumze. Ujue Emi, labda nikwambie kitu kimoja.
Eh.
We hapa mtaani so mwenyeji sana, wale umehamia hata sijui kama mwezi umepita.
Mm. Mwezi bado na wiki 3 hapa.
Wiki 3, lakini umekuwa mtu fulani peace, unaishi na watu vizuri, umeona?
Mm.
Ehe, na hata rafiki yako nilivyomuuliza akaniambia bwana Emi pale usione ile nyumba kubwa sijui na nini, yule bwana anakaa mwenyewe. Huwezi amini.
Eh.
Ameniambia anakaa mwenyewe. Na mimi bwana hapa hapa Aliwatan. Yaani ukizungumza kwa mtaa huu kijana Aliwatan ni mimi.
Mm.
Mtu ambaye nimekuwa kwenye huu mtaa, umeona bwana, wazee wananijua, vijana wenzangu wananijua. Yaani ni kijana fulani ambaye sina longolongo, unajua zile kusema labda nina mambo mengi, labda nafanya hivi, hapana.
Eh.
Hii mimi mwenyewe ni mtu fulani peace. Sasa nikaona kabisa Emi, wewe jinsi ulivyo na mimi
Mm.
yani sema uko tayari, kuna hiki kitu nikwambie, yani kuna jambo nataka tuzungumze serious emotional, yani unajua ile
Ah, subiri kwanza dakika moja.
au vipi?
Eh, kuna rafiki yangu kanitumia message hapa, naona ana shida.
Haina eh.
Kwa hiyo ngoja nimpigie kwanza.
Ah, huyo mpigie kabisa, yani mambo kama hayo unamaliza chat chat huko. Message nyingine huo mpigie,
Ah, ngoja nimpigie.
sababu kuchat chat huku napo chat chat unaweza ukajikuta mambo yanakuwa mengi.
Eh, halo. Eh, vipi? Mm.
Meseji yako nimeiona rafiki yangu. Sasa wewe nilishakwambia kuhusu huyo mwanaume. Eh? Wanaume kama hao mimi nilishakukataza. Kwa nini unamiliki wanaume wasioeleweka wewe? Nishakwambia huyo mwanaume achana naye. Unakuwaje na mwanaume asiokuwa na pesa? Eh? Chukua mwanaume mwenye pesa, hata mkiachana naye vitu vyake unakuwa ushakula kibao, hakuna maumivu. Sasa unachukuaje wanaume hao wapita pita njia, wapita njia? Wewe si unanijua mimi wanaume naobeba naomiliki mimi, na hisi unanijua sana rafiki yangu. Acha kulalamika, acha upumbavu wewe. Aa, nisikilize kwanza, nisikilize. Mimi nilishakwambia chukua wanaume wenye pesa, wanaume wenye hadhi zao, eh? Na hisi wewe mwenyewe unanijua nyumba ninayokaa hii, eh? Nimepangiwa na mwanaume, nina kila kitu kwa sababu ya mwanaume. Kwanza wewe mwanaume mwenyewe mimi namchuna, kwanza ni mume wa mtu. Kama hapa niko mwenyewe, niko free, hakuna anayenibana, eh? Wewe unakuwa mwanaume muda wote, mwanaume amekuganda, mwanaume anakuomba wewe hela. Mwanaume gani wewe Aisha, mbona unakuwa hivyo wewe? Eh? Acha mambo hayo. Unampenda kitu gani wewe? Mapenzi sasa hivi hamna mapenzi, mapenzi sasa hivi ni pesa wewe. Eh? Hakuna mapenzi kama hayo bwana, hebu acha mambo yako ya kipumbavu hayo. Chukua mwanaume mwenye pesa, achana na hao mburula mburula wanaotembea tembea barabarani hapa. Hebu acha mambo yako, sikiliza nikwambie rafiki yangu. Mimi mwenzio na mwanaume anaonihudumia mimi ni mwanaume mwenye pesa zake. Na hisi wewe mwenyewe unamuona akuja na magari, leo anabadilisha gari hili, kesho gari hilo. Eh? Yule mimi hata nikiachana naye sina hasara. Eh, nishavuna vitu vyake, kanipangishia nyumba nzima, kila kitu ndani kipo. Alafu nakaa nahangaika na vimwanaume vya barabarani vya nini? Mimi siwezi kutembea na wanaume kama hao. Achana naye bwana, asikusumbue kichwa. Ah, we naye mbishi, mimi nishakwambia mara kibao. Yule mwanaume wangu mimi na rafiki yake nilikuadia wewe ukakataa. Oh, mimi na mpenzi wangu si hivi na hivi. Unaona anakutokea. Achana naye bwana. Hebu subiri, kuna mtu naongea naye hapa. Alafu baadaye nitakuja kwako hapa. Haya, baadaye. Samahani, hebu tuendelee kile kitu ambacho ulisema unataka kuniambia.
Ah. Ah. Yani kitu chenyewe nilichotaka kukuambia haswa ni ujue kama we ni binti mdogo na mimi nilivyo, wote inabidi tuwe na vitambulisho vya NIDA. Tuwe na vitambulisho vya NIDA, tujisajili kwenye mambo ya chama haya. Huwezi jua fursa zipo kibao. Fursa zipo kibao.
Kwa hiyo ndio hicho ulichotaka kuniambia.
Mimi pia nipo kwenye hii sekta ya kuhamasisha vijana wa mtaa huu. Kwa hiyo nikasema kabisa ngoja tu nije nikuhamasishe. Kama una NIDA lakini umeona?
Ah.
Unayo?
Sawa, NIDA ninayo, ila nimekuelewa.
NIDA unayo? Basi kama una NIDA sawa. Hata kwenye haya mambo ya chama pia unaruhusiwa kuja kujiungaunga na nini.
Lakini mambo hayo sio mpenzi sana mimi.
Yale unajiunga, kuna mambo mengi. Kule kuna mambo mengi. Mi bana tu ni naomba tu nisamee kwa kukusumbua.
Hamna, usijali.
Kwa sababu hata maneno yenyewe niliyotaka kuyaongea mengine hayana umuhimu sana.
Eh. Unaweza ukaongea.
Naweza nikaongea hapa mambo yakawa mengi. Kwa cha muhimu ni NIDA. Kama NIDA unayo sawa sawa. Mambo mengine haya yakiwa muhimu sana tutavumilia tu sisi wenyewe, sisi ndo mtaa huu.
Sawa.
Unaambia bwana usione chaelea kimeundwa. Mwanamke mzuri kama wewe sio tena kuanza kusumbuliwa sumbuliwa. Basi mimi nikuruhusu urudi ndani.
Haya, sawa. Haya, karibu sana. Siku yote ukijisikia unaweza kaja.
Umwe.
Karibu.
Samahani sana. Samahani kwa kusumbua.
Mazima.
Hela.
God have mercy upon us.